Kufuatia ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mfasiri nyota Sheikh Hamis Suleiman anakuletea tafsiri ya ndoto na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tafsiri zake pamoja na maana ya majina hayo. Ungana naye katika vipindi vyake kupitia linki hii unayoitazama.
Allahu qaribu, Allah qaribul mujibu, Allah Allahu qaribu, Allah qaribul mujibu, Allah junduka rabbi narju, hizbuka rabbi narju, انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر, جندك ربي نرجو, حزبك ربي نرجو, انزل علينا جندا أنزلتهم يوم البدر.
Je, ndoa yako inalegalega? Nashadir ni dawa mujarabu kabisa ya kurudisha heshima nyumbani kwako. Nashadir ni dawa maalum yenye mchanganyiko wa miti ya aina mbili maarufu ambayo humfanya mwanaume kuwa imara na bora katika tendo la ndoa. Dawa hii ni mchanganyiko wa Zanjar na Nashadir. Ni dawa ambayo haina kemikali wala madhara kwa mtumiaji. Nashadir hurudisha heshima ndani ya nyumba na kufanya uimara wa ndoa yako. Matumizi ya dawa hii. Dawa Nashadir, unachotakiwa kufanya, bandika maji ya uvuguvugu. Chukua maji kwenye glasi, weka vijiko viwili vikubwa vile vya chakula, na dawa hii inatakiwa unywe dakika 15 kabla ya tendo. Na baada ya hapo, baada ya kupita dakika 15, mambo yanakuwa mujarabu kwako.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza. Ndugu zanguni, kwanza na kusalimieni kwa salamu iliyokuwa nzuri kabisa, salamu yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhana na kuzihitaji rehma na amani zake zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah azza wa jalla pale aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo takuletea fadail wa khawas asmaullah alhusna, majina ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ni mfululizo wangu huu wa majina ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na insha Allah leo pia nitakuletea jina lake Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhana, jina ambalo ukilitazama katika ile qaimatun asmaullahi alhusna, ule mtiririko wa majina ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, utalikuta lenyewe ni jina la 45. Sasa jina hili Almujib, jina Almujib ndilo ambalo tunaloenda kuliona faida zake na matukufu yaliyojificha ndani mwake kwa hurma na utukufu wake azza wa jalla. Almujib maana yake mwenye kujibu. Lakini pia kabla sijaanza, nipende kwanza kukwambia ili tuweze kuendelea kupata matukufu ya majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana, kwamba hapo chini ya video yako, hapo chini hapo kumeandikwa, kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe. Hayo maneno hayo yabonyeze mara moja, kisha baada ya kuyabonyeza mara moja itatukujia alama ya kengele. Ile alama ya kengele nayo ibonyeze mara moja. Utakapokuwa umeibonyeza mara moja, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe utakuwa umejiweka rasmi, au umejisajili na kujiunga nasi katika familia hii pendwa kabisa inayopatikana katika channel yetu hii, na utaendelea kuyapata yaliyokuwa mazuri kwa uweza wake Subhanahu wa Subhana. Kwa hiyo ili uwe ni mwanafamilia mwenzetu na tushirikiane kwa pamoja kuyajua majina ya Mwenyezi Mungu na kuyatangaza, kumtangaza Allah tabaraka wa taala, basi yabonyeze maandishi hayo mekundu subscribe, kisha baada ya hapo malizia na ile alama ya kengele, basi na utakuwa ni mwana familia mwenzetu inshallah.
Ama katika jina hili la Mujib, Mujib mwenye kujibu dua, Allah tabaraka wa taala anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Allah tabaraka wa taala ana majina yaliyokuwa ni mazuri, basi kwa majina hayo mazuri muombeni subhana, kwa hakika yeye ni mkarimu, kwa hakika yeye ni mpole, kwa hakika yeye ni mwenye huruma, kwa hakika yeye ni mwenye kujibu na hajaacha kumjibu mtu yoyote pindi tu anapomuomba subhanahu wa ta'ala. Wewe unasubiri nini? Basi muombe Mwenyezi Mungu, yeye anaitwa Almujibu, mwenye kujibu dua za watu. Alam anna almaana almujib huwa alladhi yujibu as-sailin. Tambua ya kwamba jina maana ya neno mujib au jina hili mujib kwamba la Mwenyezi Mungu anaitwa Mujibu, huwa alladhi yujib as-sailina, ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anayewajibu wenye kuomba, wakainua mikono wakamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nina matatizo kadha wa kadha, na kuomba kwa hurma yako, kwa uweza wako, kwa kadari yako, kwa hakika wewe umetuahidi sisi kwamba tukuombe na wewe utatujibia. Basi naamini kwamba wewe hutoweza kurejesha maombi yangu, na maombi yangu kwako yatakuwa na majibu yaliyokuwa mazuri kama jinsi jina lako la Mujibu ambavyo ulivyoweza kujielezea, na kuomba Mwenyezi Mungu uweze kunifanyia majambo yangu yaende kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Unapomlilia Mwenyezi Mungu, ndugu yangu wewe unayenisikiliza au unasikiliza fadhail Asmaullah alhusna, fadhila ya majina haya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na ukaweza kuyafuata namna gani khawasi zake zilivyo, wallahi Mwenyezi Mungu atakujibia. Na ndio maana akasema ilama anna ma'ana almujib huwa alladhi yajibu alsailin, tambua ya kwamba jina la Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala analoitwa Mujib, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anawajibu wenye kuomba. Wayaghithu almuttarin, lakini pia Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye anewapa uokozi wale waliosongeka kwa mazonge ya aina mbalimbali, wamesongeka kwa mitihani ya dunia, wamesongeka kwa mitihani ya maisha, wamesongeka kwa maradhi. Sasa mtu akaleta istighath, akataka uokozi ghatha kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, basi hakuna anayeweza kumwokoa mwanadamu kutokana na mitihani aliyonayo zaidi yake yeye la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Lakini pia wanasema walaisa dhalika illa Allah taala, yani hiyo kwenye kumjibu mutara aliyepatwa na mazonge, kumjibu mtu ambaye anayeomba, hakuna anayefanya majibu yakaweza kupatikana illa Allah tabaraka wa taala, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mwenye utukufu wake. Yastahi an yarudda abdahu sufra, Mwenyezi Mungu kwa kawaida anamuonea haya mja wake kumrudisha akiwa mikono mitupu. Yani mja kainua mikono kwa Mwenyezi Mungu akasema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, isma'i nidai, Mwenyezi Mungu sikiliza wito wangu, sikiliza kilio changu ya Rabbi, na kuomba uniondoshee kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu anamuonea haya kumrejesha mja wake huyo akiwa mikono mitupu. Lakini pia kwa sababu yeye pia ameshakwisha eleza na amekwisha ahidi, ni ahadi yake, anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Allah amekwisha chukua ahadi yake, ameitoa ahadi yake kwa waja kwamba ewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, waelezee ulimwenguni kote waja wangu ya kwamba pindi watakapotaka kunifikia mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakapotaka kuniomba mimi Allah tabaraka wa Ta'ala, basi waambie mimi nipo karibu yao na ninajibu dua ya mwenye kuomba pindi atakapoomba. Basi waambie wakuamini wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, waambie waniamini mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allahum yarshuduna, kwa hakika watapata uongofu. Sasa haya Mwenyezi Mungu anamuonea haya mja wake baada ya kumuinulia mikono na kumwita ya Rabbi, ya Mujib, ya Mujib, ya Mujib, ajibe duai ya Mujib, jibu dua yangu wewe mwenye kujibu. Halafu eti Mwenyezi Mungu akurudishe ikiwa mikono mitupu. Allah hayuko namna hiyo. Lakini pia tunasema fayanbaghi lilabdi an yakuna mujiba lahu fi jamii awamiruhu, lakini pia na wewe mja naye unatakiwa uwe ni mwenye kumjibia Allah tabaraka wa taala awamiru zake zote, amri zake, matakwa yake aliyoamrisha na aliyoyakataza uweze kuyafuata, na mengine aliyoyakataza uweze kuyaacha. Pia na wewe inatakiwa iwe hivyo, kama jinsi wewe unavyotakiwa kujibiwa dua yako, unavyoonewa haya na Mwenyezi Mungu kukurudisha ukiwa mikono mitupu hujajibiwa chochote, basi na wewe muone haya Mwenyezi Mungu, ujiulize, hivi kwa nini mimi namuasi? Hivi kwa nini mimi nafanyia hivi? Hivi kwa nini mimi sisali? Hivi kwa nini mimi sitoe zaka? Hivi kwa nini mimi sifungi? Muone haya basi na wewe kama jinsi yeye anavyokuonea haya unapoinua mikono na akashindwa akakurudisha mikono ikiwa ni mitupu. Lakini pia tunasema ya kwamba la yukhalifuhu fima amarahu bihi wanahahu anhu, na uwe ni mtu ambaye humkhalifu Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa yote aliyokuamrisha, humkhalifu Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa yote aliyokukanya, nawe uwe katika hali za namna hiyo. Wa fima nadabahu wadaahu ilayhi, lakini pia kwa yote ambayo aliyokuelekeza Mwenyezi Mungu Subhana na akakuitia kwayo, basi na wewe umtekelezee. Lakini pia na wewe yeye atakujibia dua zako kwa vile ambavyo unavyoweza kumwomba, kwa hali yoyote utakayoweza kumwomba. Wa bima an'ama Allahu alayhi, lakini pia uwe ni mwenye kushukuru vile vile kwa neema ambazo Allah tabaraka wa taala anazo alizokuneemesha. وينبغي للعارف أن يشاهد جميع البواطن وسواكن أن تحرى كلها, kwamba huyu mwanadamu naye anatakiwa awe anajua mashahidi yote ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, sharai zake, makatazo yake, makanyo yake, maamrisho yake ya siri na ya dhahiri, mambayo yanaweza kafanywa na mwanadamu ikiwa ni makosa ya siri akawa amejificha yeye kama yeye, bali natakiwa uwe unaelewa kwamba haya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hayataki na haya Mwenyezi Mungu anayataka ni yaendee. Katika hali za namna hiyo utakuwa ni mujaban dua, utakuwa ni wewe ni mwenye kujibika katika dua zako unazoziomba. Kwa hiyo tunasema hii ni namna mojawapo ya utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini tunasema wa khawasihi liijaba ad-du'a wa bulugh al-murad wa jilb al-khairat. Tunasema jina hili ya Mujib, hili jina lake Mwenyezi Mungu linaloitwa Mujib, khawasi zake liijabati dua, kwanza ni kwa ajili ya kujibu dua. Yani lenyewe hili jina la Mwenyezi Mungu amejipa jina hili Allah tabaraka wa taala kwa kumaanisha kwamba yeye ndiye hasa anayefaa kujibu dua za waja. Kwa ukitaka kujibiwa dua, uhakikisho kabisa kwamba dua yangu inajibiwa, mwite Mwenyezi Mungu kwa jina ya Mujib, ya Mujib, ya Mujibu, ya Mujibu, ya Mujib, ya Mujib, ya Mujib. Mwite ewe mwenye kujibu dua, ewe mwenye kujibu dua, ewe mwenye kujibu maombi, ewe mwenye, ndiye sifa yake Allah tabaraka wa taala. Mwite kwa namna kama hizo. Kwa hiyo wa khawasihi liijabati dua, khawasi zake ni kwa kujibu dua za waja wa Allah tabaraka wa taala.
Wadukhul ala liijabati ad-du'a wa bulugh al-muradi wa jilb al-khairati, na kuweza kufikia al-muradi, malengo ya mja. Yani ukitaka kufikia malengo yako wewe mja katika yale ambayo unayaendea, basi mwite Mwenyezi Mungu kwa jina lake Al-Mujibu. Malengo yako yakiwa ni ya raddul adawa, kurejesha uadui, malengo yako ikiwa ni jilbul khairati, kuvuta kheri ziwe karibu yako, basi mwite Mwenyezi Mungu kwa jina ya Mujib. Fayanbaghi an yudafa ilayhi kullu ismi urida bihi duai wa talabi. Kwa hivyo pia huyu mwombaji wa dua, huyu anayetaka majambo yake yaweze kufanyika mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kutumia jina hili Almujibu, huyu mtu atumie jina hili la Mwenyezi Mungu Almujibu na aunganishie na jina lingine la Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ambalo pengine linahusiana labda anafikiri anataka riziki, anafikiri anataka aondoshe uadui, achukue jina ambalo linalopelekea hali za namna hiyo aulunganishie ili aweze kuondosha hali hiyo. Sasa pengine wewe unalilia uweze kujibiwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa maombi yako tu, Mwenyezi Mungu akujibie. Mathalan, unaweza kuchukua hii Almujibu, alafu ukachukua Allahu, alafu ukachukua jina lingine la Mwenyezi Mungu Karibu, ukaunganisha Allahu Karibu Almujibu, Allahu Karibu Almujibu. Mathalan ukasema baada ya kuwa umeshamwita Mwenyezi Mungu kwa zile idadi zinazohitajika, zile idadi zinazohitajika za kumwita Mwenyezi Mungu kwa Mujib, kisha ukaanza ukamwita sasa kwa kuunganisha na majina mengine kama Allahu Karibu Mujibu. Unasema Allahu Qaribu, Allah Qaribul Mujibu, Allah Allahu Qaribu, Allah Qaribul Mujibu, Allah Junduka Rabbi narju, Hizbuka Rabbi narju, انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر, جندك ربي نرجو، حزبك ربي نرجو, انزل علينا جندا أنزلتهم يوم البدر. Subhanallah, subhanallah. Yani hiki ni kiitikio, subhanallah, kina majibu ya haraka sana. Sema Allahu qarib, qaribul mujib. Kumbuka hiki kiitikio unakuja kukileta baada ya kuwa umeshamwita Mwenyezi Mungu ya mujibu, ya mujibu, ya mujibu, ya mujibu, ya mujibu, ya mujibu. Subhanallah, wallahi utaona mafanikio makubwa na maitikio ya Mwenyezi Mungu ya dua yako. Sasa mathalani huyu sasa ana matatizo na mazonge, ameandamwa na maadui. Sasa anamwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba Mwenyezi Mungu uangamize maadui zangu, uniepushe na maadui zangu, uniondoshe shari kwa maadui zangu. Sema Allahu qaribu qaribul mujib. Mwenyezi Mungu Allah ni karibu tena qaribul mujib, ni karibu tena mujibu. Unamalizia na jina hili ambalo tunalisoma leo linaitwa Al-Mujib. Tunasema inzil alaina junuda, anasema tushushie majeshi Mwenyezi Mungu, majeshi wako, majeshi ambao uliwashusha wakati wa Badri, wa vita vya Badri vikipigana, basi ukaleta majeshi yako pale na Waislamu wakaweza kupata ushindi. Basi Mwenyezi Mungu, na sisi tunaomba utushushie majeshi yako uweze kutulinda kutokana na matatizo ya wachawi, washirikina, mahasidi, wenye vijicho na kadhalika, na mitihani ya aina mbalimbali. Naamini wallahi tallahi billahi utaona namna gani majibu yanavyopatikana kwa kadari na hurma yake subhanahu wa subhana.
Tunasema wa min khawasihi lijilbi alqulubi wadukhuli ala almuluki wasalatini. Na moja ya khawasi ya jina hili Mujibu, moja ya khawasi yake nyingine tunasema lijilbi alqulubi, kwa ajili ya kuvuta nyoyo za watu, nyoyo zikupende, nyoyo ziwe karibu yako, nyoyo zikupapatikie kukuona wewe ndiye wewe. Wadukhulu ala almuluki wasalatini, lakini pia kwa jina hili linafanya kazi nyingine kwa mtu kutaka kuingia katika muluki, katika falme za aina mbalimbali, katika serikali za aina mbalimbali, katika uongozi wa aina mbalimbali. Pengine wewe unajiona wewe ni dhaifu, wewe ni mnyonge, wewe pengine hadhi, unajiona wewe hadhi yako ni ndogo, lakini wallahi Mwenyezi Mungu anaweza akakuvisha haiba, muonekano ambapo ukipita pahala unaonekana wewe ni mtu mkubwa, mtu mwenye heshima, mtu mwenye yani mwenye jaha yake mbele ya wanadamu na viumbe wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukitaka hivyo na kuweza kufika huko uweze kukidhiwa haja zako, basi anasema lijilbil qulube, tumia jina la Mwenyezi Mungu Almujibu kwa ajili ya kuvuta nyoyo za watu, lakini pia tumia jina la Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa ajili ya kuingia katika muluki za aina mbalimbali, falme za aina mbalimbali, na wallahi utaona makubwa kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia miongoni mwa khawasi ya jina hili Almujibe tunasema waman katabahu wa ghasalahu al-insan ma'a dhikrihi al-qa'im bihi wa rafa'a yadayhi ila samai wa sa'ala Allah shay'an ajabah duaa, kwamba mtu ambaye atakayechukua hili jina Mujib akaliandika mathalan kwenye karatasi bimidadan tahira, kwenye karatasi na wino ule wino mzuri kabisa na msafi kabisa, akawa anaandika ya Mujibu ya Mujibu, au akaandika Almujibu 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 Almujibu, akawa anaandika katika hali ya namna hiyo. Kisha baada ya kuwa ameshamaliza kuandika ile nani ukaweza kuifuta kwa maji. Baada ya kuifuta kwa maji ukachukua ile maji ukaenda kuyakoga, lakini wakati unayakoga hali ya kuwa ukiwa unaleta dhikri hii itakayokuja, utajo huu wa dua itakayokuja, unakoga huku unataja na ile dua yake, unakoga huku unataja na ile dua yake. Wallahi tallahi utaona Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atakavyokujibia masala yote utakayoyaomba wakati ukikoga maji hayo kwa hurma na utukufu wake azza wa jalla. Na moja ya dua yake ni hii, baada ya kumwita Mwenyezi Mungu kwa kumwita Almujib Almujib Almujibu, utamalizia kwa dua itakayofuata hapa, nayo ni hii kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma antal mujib da'wa المجيب دعوات الداعي إذا كان مخالصا في دعائه ومسعف المضطرين بالإجابة قبل سؤالهم، لأنك عالم بحاجة المحتاجين بما سبق في علمك القديم من الأمور والمقدورات ونفوذ ما قضيت من الإرادات المحكمات وإسراع أمورك في أقطار الأرض والطبقات السماوات. أسألك أن تجيب دعوتي وتسرع بقضاء حاجتي وتكشف عني شر ملمتي وتأمن روعاتي ومخافتي وتقهر من أراد مضرتي وترفع درجاتي إلى غايتي. أنت المنتهى غايتي من جميع جهاتي. يا الله يا قريب يا مجيب، يا الله يا قريب يا مجيب، يا الله يا قريب يا مجيب. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Hiyo ni dua baada ya kumwita Mwenyezi Mungu kwa jina lake Al-Mujib. Wallahi, subhanallah, ni dua kubwa kabisa, ni dua ambayo ina majibu makubwa, kwa sababu ni dua ambayo imebeba majina ya Mwenyezi Mungu ambayo yamejikita moja kwa moja katika hali ya kujibu dua za waja wa Allah. Allahu Qaribu Al-Mujib. Inshallah. Lakini baada ya hapo pia unamalizia kwa kiitikio hicho cha Allahu qaribu qaribul mujib, junduka rabbi narju, hizbuka rabbi narju, inzil alaina junuda anzaltahum yawmal badri. Unasema Allahu qaribu Allah qaribul mujibu Allah, Allahu qaribu Allah qaribul mujibu Allah, junduka rabbi narju, hizbuka rabbi narju, inzil alaina junuda anzaltahum yawmal badri. Ikhwani, ndugu zangu, kwa leo nitaishia hapa kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala katika jina hili Almujibu. Inshallah usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyangu ambavyo vinaelezea majina yake Allah tabaraka wa taala. Lakini kabla hujaondoka, hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze tena mara moja. Baada ya kuwa umeshafanya hivyo, tayari wewe utakuwa ni mwanafamilia mwenzetu katika channel yetu hii, na utaendelea kupata mazuri yake Allah tabaraka wa taala inshallah. Na mimi niweze kuishia hapo kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.